Nimshukuru Mungu kwa ajili ya saa hii. Bwana Yesu, asante kwa sababu umenipa nafasi kuwa kwenye hii madhabahu. Asante kwa kibali. Asante kwa ajili ya lango la madhabahu hii. Mtumishi wako Mtume Jofu pamoja na familia yake. Asante kwa ajili ya Dr. Sikenga kwa sababu ya nafasi ambayo moyo wake umeachilia kwa ajili yangu. Kwa unyenyekevu mkubwa napokea kila kitu ambacho kimeruhusiwa kutoka kwenye haya malango. Asante Bwana kwa sababu sikupanga wala sikuwa na ratiba ya kuwa hapa, lakini Bwana umetumia malango haya kuwa hapa. Sifa na heshima ni za kwako. Naomba wabariki watu wako hawa, waongezee. Ninaomba kibali kwa ajili ya nafsi zilizoko hapa. Kila mmoja naomba unitumie, nimhudumie kwa kila ambacho umenipa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kama alivyosema baba, naitwa Peter, Apostle Peter Samueli, niko Morogoro, lakini pia nimekuwa nafanya kazi sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Na kwa neema ya Mungu juzi nilipata nafasi, actually ilikuwa kama Jumanne, nilipata nafasi ya kuja hapa Dodoma. Na wakati nakuja usiku ule nilikuwa nimeandika message, ujumbe kwa ajili ya Dr. Baba, na msalimia tu, alafu namuuliza utakuja lini? Nikamuuliza utakuja lini Tanzania? Sasa alivyokuja kunijibu, nafikiri alinipigia simu akaniambia niko Dodoma. Kwa hiyo ananiambia niko Dodoma na mimi niko njiani ninakuja Dodoma. Kwa hiyo nilifurahi sana kumuona baada ya muda kama miezi 9 hivi, 10 au 11 nadhani, sababu nadhani tulionana mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo nilifurahi sana. Lakini pia ninashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Jofu. Kuna wakati nakumbuka tulikuwa pamoja na mzee na mtu mwingine, nikawa nasikia wanaongea habari zake tukiwa Morogoro mjini pale. Sasa nashukuru kwamba nimekutana naye. Mungu akubariki sana na ninafurahi kunikaribisha. Amen. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya mama. Haleluya. Ninadhani hapa ni mzaliwa wa kwanza, lakini nafikiri na mimi pia na mimi ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ninadhani mimi ndio nimempokea wa kwanza. Kwa hiyo nilipoona tu kwamba nimempokea kwa sababu sijawahi kumuona, sijawahi. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufika Dodoma, sijui, lakini mheshimiwa nafikiri mimi nilichukua kwanza. Nilichukua kwanza. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Lakini ninafikiri baba wakati tunaongea juzi, ile wakati nakuja, akaniambia basi mwanangu ukifika basi tuonane. Lakini aliniambia kama nimekuja Dodoma na wewe unakuja Dodoma, basi kuna kusudi la Mungu. Haya mazingira yanaonyesha pia na mimi nimekusudiwa kitu fulani kutoka kwenye madhabahu hii. Sasa sijui ni anzie wapi, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
Message natamani kuzungumza. Sasa maisha yangu mimi ni tofauti au utume wangu ni tofauti. Message zina rotate nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine naposimama inaweza kuja message hii alafu ikawa inazunguka, ikaja nyingine, ikaja nyingine. So siwezi kuzungumza kwa upana zaidi kile nitakachokizungumza, lakini ninaamini tu nitagusa sehemu kidogo kutokana na muda tulionao. Na sijajua hapa natumia dakika ngapi. Amen. Nilitaka tu nijue muda angalau nijue ni kipi naweza kuzungumza. Na nataka tu nianze kwa kusema message hizi, hii message ya mwaka wa kufanya mambo ya tofauti. Amen. Mwaka wa kufanya mambo ya tofauti. Na kuna vitabu hivi nimekuwa nasoma kwenye hiyo Zaburi, hiyo Ayubu ya 22 mstari ule wa 28, anasema utakusudia neno nalo litafanya nini? Litathibitika. Utakusudia neno nalo litathibitika. Lakini nilivyokuwa nasoma kwenye tafsiri tofauti, nikaja kugundua kwamba ili neno utakusudia kwa Kiingereza nasema decree or declare, ambapo inamaanisha nini? Kutangaza. Sawa? Kudecree au kudeclare maana yake ni kutangaza, au kuna jambo utalitangaza au utalitamka, utalielezea nalo litatokea. Kwa hiyo makusudi au ujumbe huu ni kwamba hauishii kwenye kusema na panga, lakini kuna namna makusudi ambayo unayo lazima yafanyiwe kazi. Kama hauyafanyii kazi hayawezi kutimia. Kwa ndio maana Kiswahili kinasema utakusudia, lakini kwa Kiswahili kingine au tafsiri nyingine ya Biblia inasema utatangaza au utatamka. Ndio maana si swala tu la kupanga. Tuna watu wengi wanapanga mipango mingi haitokei, lakini kuna mchakato muhimu sana unahitajika kuhusika kwenye kila mpango unaupanga kwenye maisha yako. Sasa unapopanga mipango, nilikuwa nasoma na lile andiko kwenye Zaburi ya 27 ambalo mtumishi ameongea. Anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nilikuwa nasoma kwenye tafsiri nyingine ya Amplified Bible inasema kama nisingekuwa na imani ingekuwaje au ningewezaje kuishi au kusimama katika nchi au katika mazingira ya watu walio hai? Kama nisingekuwa na imani ningewezaje? Kwa yule mtu alikuwa anaeleza kwamba kilichonifanya niishi na kusimama kwenye nchi ya walio hai ni kwa sababu kuna aina ya imani nilikuwa nayo. Kuna imani fulani ilikuwemo ndani ambayo ikanipa haki, ikanipa sifa, ikanipa uhalali wa mimi kuishi. Tena anasema kwenye mazingira ya watu walio hai. Hebu muulize jirani yako, wewe unaishi kwenye mazingira ya watu gani? Kwa sababu sifa za mambo unayoyataka huwa hayapatikani popote. Hapa panaitwa Dodoma. Kuna mambo utayapata Dodoma, huwezi ukayapata Dar es Salaam. Kuna mambo utayapata Dar es Salaam, huwezi ukayapata Mbeya. Lakini kila eneo, ili uweze kuwepo, ili uweze kuishi, kuna aina ya mchakato unatakiwa kufanyika. Na moja ya mchakato unaohitajika ni wewe kuwa na imani ya kuishi mazingira hayo. Kwa hiyo ndio maana katika nchi ya walio hai hatuingii kwa sababu imeandikwa. Kuna aina ya imani tunatakiwa kuwa nayo, ambayo tukiwa na hiyo imani inatufanya tuishi mahali ambapo wenye heshima wanaishi. Tunaishi kwenye maeneo ambayo waliofanikiwa wanaishi. Tunaishi kwenye maeneo ambayo wanaomiliki wanaishi. Sijui kama naongea na mtu nanielewa. Na ningetamani asubuhi ya leo Mungu akupe hiyo imani, uwe miongoni mwa watu wenye imani ambao wanaishi sio mahali popote. Mimi natamani usijifananishe na mtu yeyote, hata kama mmezaliwa wawili, watatu, watano, lakini kuna imani fulani itafanyika ndani yako ambayo itakufanya usiishi na uliozaliwa nao, uishi na unaotakiwa kutembea nao. Ningesikia amina ya watu walio hai. Kwa kuna aina ya imani ambayo Mungu akikupa au kiipata, oh my God. Sijui ni ngoja nizungumze mambo machache kidogo. Katika kitabu cha Isaya sura ya 43, nataka kuzungumza tu kwa kifupi mambo machache hapo kutokana na muda wangu. Isaya 43 mstari wa 4. Na kama nitapata mtu msomaji wangu atakuwa ananisaidia kusoma ili niende haraka kidogo. Mimi sina maandiko mengi, lakini tangu nilipokutana na mzee wa maandiko naona ananijaza maandiko. Kwa hiyo Isaya 43 mstari wa 4 anasema
Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
yes.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen.
Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Yes. Yes. Yes.
Anasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Naomba pia tuende kwenye kitabu cha hiyo hiyo Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11.
Neno la Mungu inasema, malango yako nao yatakuwa wazi daima,
Malango yako yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
yatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Naomba uende kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza na utasoma mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, Yesu aliwaambia,
Yesu akawaambia.
amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia malangoni katika zizi la kondoo, lakini akwe penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Amen.
Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako hili, najua litawafaa kila mmoja anaisikia.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu amenipa neema kwenye maeneo fulani fulani. Kama huyu mtume wa kizazi kipya wa mafunuo ya kizazi kipya ana neema yake na mimi nina neema yangu. Juzi baba alisema kwenye eneo ambalo Mungu amenipa neema pia zaidi ni kwenye eneo la matumbo ya wamama ambao hawapokei watoto. Yako mambo mengi kwangu yanakuwa ni magumu, lakini hili jambo kwangu ni jepesi. Kati ya miujiza ambayo nimeona kwangu hata hainipi shida huwa ni hii, wamama ambao matumbo yao yamefungwa na kufunguliwa na kupata watoto. Ziko shuhuda nyingi za aina hiyo, na mara nyingi sana wakati mwingine unajua kuna mtu anaona hili jambo ni kubwa, lakini kwangu imekuwa ni miujiza ya kawaida. Na ukiona vitu vya namna hiyo vinafanyika, sio kwa sababu mimi nina upako kwenye hilo eneo zaidi ya watu wengine, au nina upako kwenye au nina upako mkubwa kuliko wengine wasiofanya hivyo, lakini Mungu ameniweka kuwa kama mlango kwenye eneo hilo. Aliamua kusema kwenye eneo hili wewe utakuwa mlango wa mimi kufanya hicho kitu ambacho nataka kufanya. Sasa kila kitu unachokiona duniani hakikuumbwa kama unavyokiona. Kiliumbwa katika ulimwengu mwingine, lakini Mungu akaamua kukidhihirisha. Ndio maana unaposoma katika Mwanzo sura ya kwanza ukaenda mpaka mstari ule wa kwanza mpaka 30 nafikiri na moja pale, utaona Mungu akiumba na anamaliza kazi yake yote kuiumba. Lakini unapokuja kwenye sura ya pili kuanzia mstari wa 4, unaona bado Mungu akisema kwamba hakukuwa na mche, hakukuwa na hiki, hakukuwa na hiki. Mbona huku alimaliza, lakini huku hatuvioni? Ukiangalia title alizotumia kwenye sura ya kwanza na sura ya pili ziko tofauti. Sura ya kwanza unaona maandiko yanasema Mungu akasema na iwe hiki, Mungu akasema na iwe hiki. Lakini ilipofika sura ya pili mstari wa 4 unaona kuna sentensi inaunganishwa pale kwamba Bwana Mungu akasema. Kwenye sura ya kwanza hauoni neno Bwana Mungu. Sura ya pili unaona neno Bwana Mungu akasema. Na wakati Bwana Mungu aliposema, unaona kuanzia pale maandiko yanasema hivi ndivyo vizazi. Kwa hiyo nafasi ya Bwana Mungu huwa inaonekana katika nafasi ya vizazi. Maana yake huwezi kuzaa kitu kisichokuwepo. Maana yake kuna vitu vinaumbwa, lakini kuna vitu vinahitajika kuzaliwa. Sijui kama unanielewa. Maana yake wewe uliumbwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini kuna namna ulihitajika kuzaliwa, kwa sababu kuumbwa kwako hakutoshi. Ni lazima uzaliwe, na ndio maana tunakuona leo. Sasa ili uzaliwe, kulihitajika nafasi, kulihitajika nguvu, kulihitajika mtu ambaye atakuzaa kwenye hilo eneo. Sio kwamba yeye alikuumba. Ndio maana baba yako hakukuumba, mama yako hakukuumba, ni Mungu aliyekuumba. Lakini mama na baba wametumika kama lango la kitu kilichoumbwa kiweze kuzaliwa na kitokee mahali kinapohitajika kutokea. Tuko pamoja? Sasa nataka unisikilize. Wakati Isaya anatabiri au anaeleza kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitatoa watu kwa ajili yako.
Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Alikuwa anazungumza nini? Alikuwa haongei watu wanaokuja tu. Alikuwa haongei binadamu. Alikuwa anaongea watu maalum ambao huwa wanainuka kutokana na thamani ambayo mtu yuko nayo. Watu hawa ambao Mungu anawainua kwenye maisha ya kila mtu mwenye thamani, hawa watu sio watu wa kawaida. Na ndio maana usiamini kwamba kila mtu atainuliwa kwa ajili yako. Jana juzi wakati nimepewa kusalimia, nilizungumza kwamba mwanadamu ili ufanikiwe unahitaji nguvu za aina ngapi? 4. Au unahitaji uwezo wa aina 4 ili uweze kufanikiwa vizuri. Nikasema aina ya kwanza ya uwezo ni uwezo wa simba. Kristo anaitwa simba wa kabila la Yuda. Lakini kwa nini Yesu awe simba? Ni kwa sababu nafasi ya simba ni nafasi ya kifalme. Nafasi ya simba ni nafasi ya kutawala. Baba, mimi nilikuwa nasoma mahali nikagundua Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako, katika nyumba yako, uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Lakini anasema jambo la kwanza, anasema nitakubariki. Anaposema nitakubariki, hasemi tu kwamba nitakubariki kwa sababu umetoka, lakini anasema nitakubariki kwa sababu nimekutukuza. Kutukuzwa maana yake ni kupewa sifa fulani, heshima fulani. Na anaposema nitakubariki, alafu anasema nawe utakuwa baraka, na anasema kuanzia ulipotukuzwa na baraka zikaja kwako, anasema mataifa yatatoka kwako, wafalme watatoka kwako. Lakini haitokei kwa sababu ya maumbile, inatokea kwa sababu kuna process ambazo zimefanyika. Kwanza nitakufanya, nitakutukuza, alafu nitakufanya, nitakuunda, nitakutengeneza. Sasa moja ya vitu ambavyo vinafanya mtu aonekane ni mtu asiye wa kawaida ni aina ya baraka ambayo inapitia kwake. Huwezi Mungu akakutukuza au akakuheshimisha au akakufanya uwe wa thamani kusiwe na aina ya baraka ambayo itakuja kwako. Lakini niligundua kuna aina mbili za baraka ambazo Ibrahimu alibarikiwa. Alibarikiwa baraka ya kwanza, unaona anatokewa na mfalme anaitwa Melkizedeki kwenye sura ya 14. Yule anasema alipotokea yule, maandiko yanasema akambariki. Na hakumbariki tu kwa kumwambia barikiwa. Alisimama, maandiko yanasema alikuwa amebeba mkate, amebeba divai. Halafu akasema Ibrahim, kwa sababu umepigana vita ukashinda, akasema ubarikiwe na Mungu aliye mbinguni. Mungu anapotaka kumbariki mtu, haji tu akasema mimi ninakubariki. Anamuinua mtu kwenye maisha yako, anamleta aliyebeba baraka, ambaye akisimama katamka akasema ubarikiwe, maana yake sio yeye aliyekubariki, ila ni Mungu aliyekubariki, lakini kupitia maisha ya mtu fulani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Ibrahimu akabarikiwa baraka ya kwanza. Lakini ukisoma kwenye Mwanzo 22 unaona anabarikiwa baraka ya pili. Hii baraka ya pili ni tofauti na baraka ya kwanza. Baraka ya Mwanzo 22 pale baada ya kumtoa Isaka, maandiko yanasema akamleta malaika akamwambia, kwa kuwa umetenda jambo hili, hakika kukubariki nitakubariki. Lakini baraka inayotamkwa anasema uzao wako. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Anasema uzao wako watamiliki malango ya adui zao. Hii ni baraka nyingine tofauti kabisa.
Baraka ya kwanza ilikuwa ni baraka ambayo ilimpa Ibrahim akaweza kustawi, akafanikiwa, akawa na kila kitu. Lakini baraka ya pili ilikuwa ni baraka ambayo ilikuwa sio ya kupata vitu, ilikuwa ni baraka ya kumiliki vitu. Hizi ni aina mbili tofauti za baraka. Nataka unisikilize kidogo, itakusaidia. Baraka ya kupata vitu ni baraka ambayo inaweza ikakupa sura nzuri, ikakupa mke mzuri, ikakupa watoto wazuri, ikakupa sijui elimu, ikakupa sijui okay, chochote ambacho nakiona kizuri. Baraka ya kwanza inaweza ikakupatia. Na hiyo ndiyo tunaiona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, nisomee mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafuata maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka hizi zote zitakujilia usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 6.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Kwa hiyo kuna kubarikiwa uingiapo, na unapobarikiwa unafanya nini?
Yes. Utokapo.
Unatoka. Sasa unaona baraka za aina ngapi? Mbili. Kuna baraka ya uingiapo na baraka ya ufanya nini?
Utokapo.
Utokapo. Sasa baraka ya kwanza ambayo Mungu anambariki mtu ni baraka ya kuingia. Baraka ya kuingia ni baraka ya kuzaliwa, ni baraka ya kudhihirishwa, ni baraka ya kutengenezwa, ni baraka ya kujulikana kwamba upo.
Amen.
Hiyo ni baraka ya kwanza, na hiyo tunaita ni baraka ya uzao. Lakini baraka ya pili ni ya muhimu sana, sio baraka ya uzao. Kama umezaliwa haitoshi. Kuna baraka ya pili, ni baraka ya kumiliki. Baraka ya kumiliki ni kupata nguvu inayokufanya uwepo, inayokuonyesha kwa nini uko duniani.
Amen.
Nisikilize, kuna baraka ya kuingia kanisani, kuna baraka ya kuokoka. Unapookoka, kwa nini umeokoka? Mtumishi hapa alikuwa anasema tutakuruhusu uingie hapa ukiwa na ugonjwa, lakini hatutakuruhusu kae hapa ukiwa na ugonjwa.
Yes. Yes.
Tutakuruhusu uingie ukiwa maskini, lakini hatutakuruhusu endelee kuwa maskini.
Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu baraka ya kuingia ni nyingine, lakini tuna baraka ya pili ambayo tunaita baraka ya kumiliki.
Yes.
Sasa hiyo baraka ya kumiliki sio baraka ya kuzaliwa tu, ni baraka ya kuishi na kufanya yale tuliyoumbiwa kufanya. Oh my God. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako watamiliki malango ya adui. Chochote unachokiona wewe huna, mwingine anacho. Tofauti ni malango. Lango lipi uliloko kwako linatoa nini? Kama lango lako haliwezi kutoa sawasawa na lango la jirani yako, maana yake jirani yako kuna vitu atakuwa navyo, wewe hautakuwa navyo. Kama unaona hauna gari, tatizo sio kwamba hauna sifa ya gari. Maandiko yanasema kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nitatoa watu kwa ajili yako. Lakini hao watu ni wa aina gani? Yesu anasema mimi ni mlango. Lango la kwanza ni aina ya watu fulani, akina Melkizedeki, watu ambao wanakuja mbele yako. Hawa wanakuwa ni lango kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ndio maana usikubali kukaa na kila mtu.
Yes.
Oh my God. Lazima ujue lango lako ni nini na lango lako ni nani.
Yes. Yes.
Usiseme kwa sababu tumezaliwa tumbo moja au tunaishi mtaa mmoja Basi ukaendelea kufurahia hayo, tafuta lango lako.
Yes.
Na ndio maana ukiona umekuja kwenye hii madhabahu, hii madhabahu haiko tu, iko na lango lake.
Yes.
Na ndio maana kwenye lango hili utapata vitu ambavyo hauwezi kupata kwenye lango lingine.
Amen. Yes. Amen.
Sasa watu tunafikiri madam tupo. Wako watu wenye sura nzuri lakini hawana faida. Umezaliwa vizuri, umezaliwa kutoka kwa watu wazuri, umbo lao namba 8, sura ndio hizo zinaeleweka, lakini angalia maisha ulionayo. Tatizo ni kwamba ulipata baraka ya kuingia, lakini hujapata baraka ya kutoka.
Yes.
Na ndio maana una sura nzuri lakini huna hela. Hello? Una sura nzuri lakini huwezi kuolewa. Una sura nzuri lakini unaishi chumba kimoja, store. Ni kweli umeenda shule, lakini angalia maisha yako yakoje. Tatizo sio uwezo ulionao. Tatizo unavyovitafuta vinapatikana kwenye lango lipi? Sio kila kitu utakipata kwenye eneo lolote. Kuna aina ya malango. Sasa anaposema kwa kuwa ulikuwa thamani nitatoa watu kwa ajili yako, maana yake anakuinulia malango yatakayopitisha vitu kutokana na thamani uliyokuwa nayo. Wako watu ambao thamani yenu ni kubwa, lakini mlichokuwa mmekikosa ni lango litakalopitisha vitu sawa sawa na thamani uliyokuwa nayo.
Amen.
Ukiona Mungu amekuleta hapa, ndio maana nilikuambia juzi ya kwamba lazima uwe na akili ya samaki, uwe na uwezo wa samaki. Lazima ujue maisha yako wewe yanapatikana wapi. Sio kupata kitu fulani, lakini kupata ukiwa wapi. Mimi sijui kama naongea na mtu unanielewa. Wako watu unajiona una thamani, alafu unaanza kutafuta vitu. Sikiliza, vitu unatakiwa usivitafute. Wacha vitu vikutafute wewe.
Yes.
Kaa mahali unapotakiwa kukaa.
Amen.
Samaki hata kama ana njaa kiasi gani, huwa hatoki kwenye maji kwenda kutafuta chakula nje.
Yes.
Anajua wapi chakula chake kinapatikana. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, baba, nimeota masamaki mengi sana, masamaki, navua masamaki. Nikamwambia iko roho ya mafanikio inakuja kwako. Kwa nini? Moja ya sifa ya samaki, ukiona unaota samaki maana yake mafanikio. Mungu anavyomwambia Adamu, anasema utamiliki, anasema utatawala angani, nchi kavu na wapi? Na baharini. Hayo ni maeneo matatu, na kila eneo lina mafanikio ya aina yake. Kwa usije ukafikiri anapokuambia ukatawale samaki wa baharini alikuwa anazungumza kuwala hao, kwa sababu bahari sio maji. Ukisoma kwenye Biblia, bahari sio maji. Bahari ni ulimwengu ambao una aina yake ya nguvu fulani. Kama usipoweza kumiliki hiyo mifumo ya baharini, ukaweza kuisimamia na kuitawala, nataka nikwambie kuna aina ya vitu hata kama ulikuwa na sifa ya kuvipata hapa duniani, utaondoka haujavipata. Ule ni ulimwengu na una malango yake. Sasa akili ya samaki, samaki anajua kabisa ya kwamba hata chakula kiwe kizuri kiasi gani, lazima kinikute kwenye nafasi yangu, kinikute mahali nilipo, kwenye maji. Dakika 10-15 za samaki kutoka nje ya maji, haijalishi amepewa chakula kiasi gani, maisha yake yameishia hapo.
Wako watu wengi mnalia, unafikiri nikipata kile nitafurahi, lakini aliyekuwa nacho akakwambia toka nje kwenye mfumo wako, ukaenda. Angalia maisha yako, umepata kile kitu lakini hauna uhai, hakina thamani. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya kitu inatokana na thamani yako wewe. Sijui kama naongea na mtu unanielewa. Ukichukua kitu cha thamani ukaweka kwa mtu ambaye asiye na thamani, neno la Mungu linasema kila kitu ni kizuri kwake mzuri, kila kitu ni safi kwake aliye safi. Na ndio maana kabla ya kuharibu vitu vyako, adui anakuondoa kwenye nafasi yako. Ndio maana wakati mwingine unaweza kaangalia kwamba sura nilionayo, elimu nilionayo au nilichonacho ni kama hakinisaidii. Sio kwamba hakikusaidii, lakini unajua mahali ambapo unatakiwa kukaa ili hicho kitu cha kwako kiwe na thamani. Kama ulikuwa nje ya Mungu, wakati vitu vyako thamani yake inatakiwa ionekane ndani ya Mungu. Nataka nikwambie, utafanya kile utakachokifanya, lakini thamani yake haitaonekana na maisha yako hayatakuwa na matokeo. Ukimwona Asheria anaimba hapa, wote tunafurahi, ni kwa sababu kila alichonacho anakifanyia mahali sahihi. Hata kama ana kipawa kizuri, akaamua kukaa nyumbani anamwimbia mke wake, kuna chochote atapata? Lakini alichonacho akikitumia hapa, matokeo yanakuwa tofauti na akimwimbia mke wake. Halo? Kwa sababu nafasi ya yeye akiingia nyumbani pale, mke hahitaji nyimbo, anahitaji nini? Sasa wewe nenda na nyimbo, haleluya, tumwabudu Bwana. Alafu namwambia mke wangu, nataka utambue kipawa changu, Bwana amenibariki. Wala tena utashangaa, utalala njaa, hata chakula hakupiki. Sisi ukija kuimba hapa tunakupa hela, mke wako ukienda kumwimbia utajaza hapo mwenyewe itakuwa. Kitu gani ambacho kinafanya vitu viwe vya thamani? Ni pale ambapo unaweza ukakaa kwenye eneo lako, ukakaa kwenye position yako, ukakaa mahali unapotakiwa kukaa. Sasa zile baraka za kumiliki ni baraka ambazo sio za wewe kufanyika, ni za wewe kufanya. Sio kama unanielewa? Baraka za kumiliki sio za wewe kufanyiwa, ni za wewe kufanya. Naona kama hamjanielewa. Kitu cha kwanza, baraka ya kwanza ni ya wewe kufanywa au kupokea au kupewa au kutengenezwa. Lakini baraka ya pili ni baraka ambayo wewe sio kutengenezwa, sio kuonekana vile ulivyo. Maana yake ni kufanya, ni kutengeneza vitu. Ndio maana hapa anasema utakusudia nalo litafanya nini? Litatimia. Maana yake utaachilia, utatamka, utafanyia kazi jambo fulani, nalo litakuwa la kwako. Sikiliza, unafanywa wewe kuwa mtu fulani, lakini kuna msimu unakuja, Mungu anataka sio ufanywe, wewe ufanye, utende. Tuna Wakristo wengi ambao maombi yao sio ya kufanya, ni ya kufanyiwa. Thamani ya mtu inatoka wapi? Neno la Mungu linatuambia. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Anasemaje? Sura ya pili mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, Hatua ya kwanza anasema ninyi ni uzao.
Yes.
Uzao mteule. Kwa Kiingereza anasema peculiar people, watu maalum. Ndio maana kama wewe umeamua kumwamini Yesu na kuokoka, unapokea thamani, unakuwa mtu maalum. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema unakuwa kiumbe, hauwi mtu, unakuwa kiumbe kipya, kiumbe cha aina fulani cha thamani. Sasa ukishakuwa hicho kiumbe ndani ya Kristo Yesu, kuna aina ya baraka ya pili ambayo inatakiwa kuja kwako ili upokee sifa za kile kiumbe. Ndo hapa nasema nitakuinulia watu, nitainua watu kwa sababu ya thamani. Mimi moja ya kitu ambacho Mungu amenipa, pamoja na kwamba naweza kuwa na mtu, nimeona lugha hii ambayo anaizungumza Apostle ni hiyo nimekuwa nazungumza moyoni miaka yote. Ukiingia kwetu hapa, hatukujaji kwa namna ulivyo, tutakujaji kwa namna unavyoendelea kukaa hapa. Hatutaki uwe hivyo. Kwa nini? Kuingia kuna baraka zimekuvuta kuwa hapa. Na ndio maana lazima tutoke kwenye ufahamu wa kusema sasa nimeokoka nataka kwenda mbinguni. Sikiliza, kabla sijaenda mbinguni, mimi nimezaliwa hapa, kuna kitu kilinifanya nije hapa duniani. Na hicho ndicho ambacho nakifanya. Baba anajua mimi nimeenda maeneo magumu. Mungu amekuwa akituma maeneo magumu sana. Lakini hakuna eneo lolote gumu lilibaki kama lilivyo. Ukiingia pale Kilombero, nimekuta makanisa yapo. Lakini leo hatufike saa 8 usiku, uliza Mlima wa Neema. Tulianza sehemu fulani, tukaanzia pale, magari yote yanayotoka Dar es Salaam tulibadilisha kile kituo. Kulikuwa kwa mbunge pale, wanasema shusha kwa mbunge, shusha kwa mbunge. Tulipoweka tu madhabahu pale, jina likabadilika, wakasema shusha Mlima wa Neema. Tukahama tukanunua kiwanja sehemu nyingine. Tulivyonunua tukajenga, kikabadilika, walikuwa wanaita maduka matatu. Leo ukifika wanasema Mlima wa Neema, wanakuuliza Mlima wa Neema wa kwanza au wa pili. Swala ni nini? Wakati wanagawa mitaa, kuna makanisa mengi tumeyakuta pale yapo. Wakati wanagawa mitaa wanaandika namba, ni kanisa letu pekee lilipewa mtaa. Kwa nini? Sikiliza, sio kwa sababu mzee anasema hiki kimo kifupi. Kuna watu wanajua Apostle Peter Samuel, lakini wakikutana naye hivi hawajui. Huwezi kumjua ni nani. Sijulikani kwa sura, najulikana kwa kazi. Kwa nini? Ukishakuwa wa thamani ukazaliwa, kuna baraka ya pili ambayo inakuja, sio tena ya kusema wewe unatakiwa uwe wa thamani. Kuna watu wanainuka kwa ajili ya thamani yako, ambao wanakupa fursa wewe ya kufanya vitu. Ndio maana kama umeombewa hapa ukaokoka, sikiliza, haitoshi wewe kuokoka, haitoshi kupona. Kaa na malango haya. Ukikaa na malango haya watakufanya sio kufanyiwa, ila wewe ufanye. Na hayo ndio maisha yako.
Na ukishafika hiyo level ya kufanya, ndio maana unatembea kila mahali. Apostle, hapa ulipokaa hapa, sikiliza. Sijui kama naongea, Mungu anaomba tuseme. Kuna saa utaingia baada ya miaka kadhaa hapa, sifa zimebadilika. Sio kwa sababu aliingia mtu aliyeokoka. Kuokoka imekupa nafasi, lakini kuna mtu ana baraka za kufanya mambo, na kitakachofanya eneo hili libadilike sio kwa sababu kuna watu wameokoka, lakini kuna watu wanafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana nataka uelewe kitu kimoja, kuna imani hii iliyopo ya kwamba kuna mambo yanatakiwa yakusudiwe. Kusudia mambo, tangaza mambo. Na wala hatutangazi kwa kusema tu. Unajua walokole tumekuwa na maneno ambayo sio sawa tu. Tunafundishwa kwamba oh, sasa okay, natangaza na kuhalalisha. Sikiliza, hauwezi kutangaza na kuhalalisha wakati umevaa kiatu kimeenda hivi. Tunatangaza na kuhalalisha tunapovaa viatu sawa, tunapovaa vizuri. Oh my God. Kila tunachokifanya tunatangaza na kuhalalisha. Hiyo nyumba anayosema baba alifika, nilijenga. Mji mzima watu waliandamana. Tajiri mmoja mke wake alikuja akapita siku tena, akawa anapita, kulikuwa na mafundi pale, akawa amepanda juu, nimejenga kule mlimani. Wakati anashuka, afu akasema, akaniuliza, kwa sababu ndio mara wakati naingia mimi pale nilikuwa nakodisha vyombo kwao vya kufanya mkutano wa injili, wananijua, nilikuwa nimechoka nabembeleza. Baada ya miaka michache anapita pale, anashuka chini, halafu kumbe alivyokuwa anapanda akauliza, huu mjengo wa nani? Akaambiwa ni mjengo wa mchungaji. Akasema hakuna mchungaji mwenye nyumba ya aina hii. Halafu anauliza mchungaji kabila gani? Unajua kuna makabila angalau yana uhakika wa hela. Lakini akauliza anajua huyu mchungaji sio wa kabila la huko. Jana baba alisema haiwezekani kabila lako likakuwekea mipaka. Lazima useme hata kama mimi sio wa huko, lakini iko imani fulani itanifanya niishi kwenye nchi yao. Sasa wakati anarudi akasema, mchungaji, yani kwanza umefanyaje? Nikamwambia kwa nini? Hivi kweli kabisa huu mjengo ni wa kwako? Nikamwambia mbona hii ni nyumba ya kujifunzia? Akasema lakini mchungaji unadharau mjengo kama huu, halafu unasema nyumba ya kujifunzia. Sisi tumekaa hapa miaka na miaka, tumefanya shughuli miaka na miaka, halafu nikamwambia wala kwanza hata mimi sijatumia jasho, na nyumba ilipanda ndani ya miezi 4. Mimi kama naongea na mtu ananielewa. Ninatamani hiyo imani ingekuja kwako. Usiangalie kimo chako, usiangalie sura yako. Natamani thamani yako ikukutanishe na watu watakaokupa uwezo wa kumiliki. Sikiliza, ukija kwenye madhabahu yenye upako namna hii usitoke. Sikiliza, umefanyiwa, kaa hapa upate upako na wewe wa kwenda kufanya.
Amen.
Sasa wengi unakuja tu siku kibanwa na kichomi. Oh, nimebanwa na kichomi, naenda kwa aposto, anakwenda na kuombea, kichomi kinaisha, unaenda. Ukirudi tena, hapana. Ukiona kichomi kimeondoka, kaa hapo, mwambie aposto, wewe ni lango, na mimi nataka baraka za kufanya mambo makubwa.
Yes. Yes.
Na natamani siku ya leo anga lifunguke, ya kwamba siku ya leo lango hili likupe baraka za kufanya mambo makubwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mafanikio tunayoyatafuta hayako mbali. Maandiko yanasema mtamiliki malango ya adui.
Hao hao adui unaona wamekukatisha tamaa, hao hao waliokuacha, hao hao waliokuumiza, hao ndo wana kila kitu cha kwako. Na ndio maana anasema wakati utakapomtumikia Bwana, utakapofanya kazi ya Mungu, anasema hata magonjwa ya kwako nitayachukua, nitaweka kwa adui zako.
Yes.
Ndio maana kila adui yako yuko pale kwa kukusaidia kubeba matatizo yako na wewe kuchukua kile cha thamani ambacho uko nacho. Lakini tatizo ni kwamba Wakristo ambao tunaita walokole, sijui mimi nakataa kuitwa mlokole, mimi nataka kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. Maana imeandikwa sifa za wana wa Mungu ni kumiliki kwa niaba ya Mungu.
Amen. Yes.
Siku moja gari yangu ya kwanza, nikiwa natoka Dar es Salaam, nikiwa na gari yangu ya kwanza, nilikuwa na wahi ibada, nimetoka Dar es Salaam kama saa 10 au 11 hivi. Alafu saa 3 nilikuwa Kilombero. Sasa nimefika naingia hivi, trafiki akanisimamisha. Alivyonisimamisha akauliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda nyumbani. Nyumbani wapi? Kwani wewe unakaa hapa? Nikamwambia mimi nakaa hapa. Hii gari ya kwako? Eh. Akasema hapana, kwa sababu gari hizi ziko hizi mbili tu kwenye mji huu. Gari ya mkuu wa chuo na gari ya mchungaji Samueli. Sasa wewe hapa unaenda wapi? Namwambia naenda nyumbani. We nani? Nikamwambia mimi Samuel. Akasema hamna. Haleluya. I wish hiyo neema na wewe ije kwako saa hii. Acha kuuza sura ya kawaida, fanya mambo. Haleluya. Fanya mambo. Natamani sana watu wana wa Edeni hapa, ufanye mambo. Usikubali kukaa tu kwamba mimi niko hapa, mimi na degree yangu, mimi ni sijui ni nani. Hapana, kila ulicho nacho uhakikishe unasema nakaa kwenye mafuta, lazima nipewe majukumu na nifanye jambo mpaka litokee. Hatuwezi tukakaa tu hivi, haiwezekani. Mimi wanawaambia siku zote, ukinikuta mwaka huu hutanikuta hivyo. Baba, ukifika pale sasa hivi pamoja na changamoto zote, lakini utasahau kwamba ni pale. Utasahau. Mwanangu mmoja alikaa kanisani afa akaniuliza, baba, wewe unafanya biashara kubwa sana, sababu haiwezekani kuna mahali umeweka biashara ya siri. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wewe sio unatuambia tu neema ulionayo ndio inafanya uendeshe mambo yote hayo makubwa. Nikamwambia nenda kagugo mahali popote. Sikiliza, hatufanyi kwa sababu tuna hela nyingi. Unajua watu nafikiri kwamba mimi nikiwa na hela nyingi, nikiwa na madigrii makubwa, sio. Hapana. Anointing, upako ambao unaupata kwa ajili ya kujiingiza kwenye majukumu ya watu ambao Mungu amewatuma. Unapojiingiza kuna anointing maalumu, na anointing inayokuja kwako sio ile unayoiona kwao. Wao wana anointing ya kuwa malango. Apostle ni anointing ya kuwa lango. Sikiliza, hahitaji awe na magari mengi. Sikiliza, magari yanatakiwa yaonekane kwako, nyumba zionekane kwako.
Amen.
Sijui kama unanielewa ninachosema. Hapa tumeingia watu wenye sura tofauti. Mheshimiwa hapa kidogo mwili unaeleweka. Lakini ukimchukua huyu mheshimiwa Ukamchukua na huyu, utaona kama vile yule sawa, lakini kwani huyu amedondokea wapi? Umedondokea kwenye paa, alafu yule amepita mlangoni. Wote tumepitia wapi? Wote tumepita mlangoni. Huyu amepita mlangoni, huyu amepita mlangoni, mimi nimepita mlangoni. Hata haijalishi ya kwamba nani ni nani, wote tunapita wapi? Ndio maana kwenye mlango, na lazima uwe makini na mlango wako, asikubabaishe nani kapita na nini na nani kapita na nini. Sikiliza, unaweza ukapata jambo ambalo kwa mtu mwingine hajawahi kulipata. Ndio maana usije hapa ukaanza kuangalia historia ya mtu mwingine. Hata aliyekutangulia wacha awe amekutangulia, lakini mwambie okay, wewe ulipita kwenye mlango ukatangulia, lakini unataka upako wa kwenda mbinguni. Mimi mbinguni nitaenda, lakini nyumba nitajenga pia, maana lango linaweza likanipa hayo mambo. Sasa wengi unakaa tu, unaanza aliyekuleta unamwangalia viatu vyake, na wewe unaanza kukaa kama yeye. Hapana, usitazame uliyemkuta. Mwambie jirani, wewe kwa jinsi ninavyoona upako huu, ninavyoona mafuta haya, mwenzangu naona umeshakaa, umekuwa mwimba kwaya, endelea kuimba kwaya. Mimi nitaimba kwaya, lakini na mbinguni nitaenda, lakini na magorofa nitajenga, na apartment nitajenga. Kwa lango hili jifunze kujua wote tunaingilia mlango huo huo. Lakini kitu kibaya zaidi, hata mwizi naye anataka kupitia mlangoni. Kwa hiyo usije ukafikiri kila aliyeingilia mlangoni hapo ni mtu sahihi kwako. Watu wengi, okay, muda hautanitosha, niwaambie tunakupa muhtasari. Yesu anaposema mimi ni mlango, alisema kitu kimoja. Sifa ya kwanza ya mlango ni aina ya sauti. Kila mlango umebeba sauti. Ndio maana Yesu anasema mtu akiingia kwa mimi ataingia na atatoka. Baraka za kuingia ni kuingia kwangu namtengeneza, lakini nampa nguvu za kwenda na yeye kufanya anachotakiwa kufanya. Ndio maana Yesu hakutuita tuwe kama manini sijui hakutuita tuwe kwenye kama tuwekwe kwenye matenga hivi kama masamaki yaliyovuliwa. Sisi hatukuitwa. Anapomwambia Petro kwamba wewe ninakufanya kwa mvuvi wa watu, hasemi unavua masamaki alafu yaje yamekufa. Mimi kiukweli hii kitu mimi sipendi. Tunavua watu kama vile tumewatoa baharini, samaki kisha wavuka waleta huku, wana uhai. Ndio maana Wakristo walokole tumekuwa kama masamaki yaliyovuliwa. Yaani kama vile watu fulani hivi tunakaa kama hatujielewi elewi. Yaani hata inafika wakati kuna watu wanakaa kanisani, yaani utafikiri yeye yani ndio. Sikiliza. Ukivuliwa, ukitolewa kule, Yesu anasema ukishaingia hapa unabadilishwa tu, kwamba unatolewa kule kwenye bwawa, kwenye maji yasiyotembea, unaingia hapa. Na ndio maana akasema Roho Mtakatifu atakapobubujika, anabubujika kama mito ya maji tatiririka ndani. Ndio maana sisi ni samaki tunaobadilishwa kutoka kwenye maji chumvi tunakuja kwenye maji baridi. Tunaanza kufanya mfumo ule ule wa kule. Hatuvuliwi, tunakuja kama majitu yaliyokufa. Tunasubiria kama vile samaki wanasubiri kukaangwa. Mimi sisubiri kukaangwa. Nimetoka kwenye ulimwengu kule, ilikuwa ni bahari, ilikuwa ni ulimwengu mwingine. Nimekuja kwenye ulimwengu huu. Huu ni ulimwengu wenye uhai. Huu ni ulimwengu wenye uzima, yako maji, ziko chemichemi. Ndio maana usifurahie tu wakati upako unashuka, watu wanaimba. Sikiliza, huo upako ni maji ambayo yanakupa uhai ndani yako. Ukitoka hapa nenda kafanye mambo, tusikie shuhuda.
Yes. Yes.
Hivi wewe una nini unachozungumza huko mtaani? Watu wanakuonaje? Mimi natamani tuelewe msimu tulionao. Kwanza, lazima uwe kama simba. Kama simba maana yake nini? Simba hakuna mnyama mbinafsi kama simba.
Hajawahi kuwaza maisha ya mtu mwingine. Shida ni kwamba wewe unaenda kule unajaribu kujilinganisha na wengine. Kuna watu ambao umejiconnect nao, unaona kabisa wewe upo kwa ajili yao. Nisikilize, sikilize, sikilize. Ukiwa na upako wa simba hauwazi mtu mwingine. Kula kwanza wewe. Neno la Mungu linasema, linamtaja Yesu kwamba yeye vitu vyote vipo kwa njia yake na kwa ajili yake. Ndio maana usione kuna vitu vya mtu mwingine. Hii wataielewa kweli? Usije ukaona kuna vitu vya mtu mwingine. Ni vitu vya kwako. Hii kama itakuwa ngumu kidogo. Ukitaka kufanikiwa kwenye eneo lolote, usiangalie mission za watu wengine. Angalia mission yako wewe kwanza. Huo ndio upako wa simba. Ndio maana mfalme, hata kama ninyi mmesoma sana, sijui mmefanya nini, sijui mna kila kitu, sikiliza, vipo kwa ajili yake, upo kwa ajili yake. Ndio maana nchi hii ina wasomi kuliko Rais Samia Suluhu Hassan. Ina maprofesa, ina watu wenye nguvu, ina makomando ambao wakipigwa matofali kwenye mawe, kwenye vichwa yanapasuka. Lakini yeye hata ukimfukuza na jiwe tu la mkononi hivi anakimbia. Lakini huyo ambaye anapigwa tofali kichwani linapasuka, halafu anajinyosha namna hii, bado yupo kwa ajili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Maana yake nini? Nataka Wakristo walokole, sijui watu wa Mungu, tuondoke na mtazamo, tuondokane na mtazamo wa kuwaza tu kwamba sasa saa imefika, unajua Yesu karibu anarudi. Nisikilize, maandiko yanasema wakati Yesu anarudi, wale waliokombolewa wataenda mbinguni wakiimba, furaha na kicheko kitakuwa juu yao. Wakati dunia inafika mwisho, ndio saa uwaze useme nataka kufanikiwa kwa ajili ya Kristo, maana ndio saa ya utukufu wa Mungu kuwa mkubwa. Wewe unaona dunia imeharibika, mambo hayako vizuri, na ndio tuko jamani, angalieni mahubiri, jamani, angalieni. Namshukuru, nashukuru sana injili ya hapa sijaona. Jamani, angalieni, karibu Yesu anarudi. Unajua tu Yesu tunajua anakuja, lakini atatukuta tunajenga. Tunajua anakuja, atatukuta tunalima. Yaani lazima, kwa sababu maandiko yanasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Wakati Yesu anarudi, akuta angalau umeendesha gari, angalau benzi moja hivi, angalau umeendesha kiasi fulani. Wewe mwenzangu unataka kwenda tu hivi hivi, umechoka namna hii. Hebu mpe tano jirani, mwambie jirani, wewe unajionaje rafiki yangu? Hatuendi hivi hivi kienyeji. Na ndio maana ukiona watu wanajenga majumba, fikiri namna utakavyo connect na lango hapa ili na wewe upate ujenge mara mbili zaidi. Kama unaona mtu anaendesha gari, connect upako ujenge mara mbili zaidi. Lakini saa hiyo sisi tunachokifanya, maandiko yanasema tunamiliki malango ya adui. Maana yake tukifungua biashara lazima tuwe na uhakika sisi tutafanya biashara kuliko wao. Chochote tunachokifanya lazima tuamini kwamba tutafanya hicho kitu. Sasa hicho kitu hakitokei kwa mtu anayetaka tu. Wewe unataka kupewa, unataka kupokea, unataka kupokea. Haiwezekani. Wako watu hapa hata mlipewa jana na juzi. Umepewa 100,000, umekula 100,000 na fungu la 10. Kesho unataka tena upewe. Mwambie jirani yako haya ya kuhusu. Tunataka watu ambao wa baraka za siku za mwisho. Mimi haya mambo nakueleza niliamua nikasema mimi nimetoka kwenye familia maskini sana. Babangu ni mchungaji. Amekuwa mchungaji kabla sijazaliwa. Mimi mwenyewe nimezaliwa kwa maombi.
Baba alizaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike. Wakaona sasa jamii haituelewi, wakaingia kwenye maombi. Lakini baba alifanikiwa, akaomba, akapata mtoto wa kiume, lakini hajawahi kuendesha gari, aliishia kuendesha baskeli. Tumeishi maisha ya shida mpaka nilichukia, nikasema mimi sitaki utumishi. Lakini nikaja kugundua kumbe inategemea kiwango. Jana baba alisema atazungumza mzaliwa wa kwanza. Muda ungekuwepo ningekufundisha haya mambo. Kwenye familia kuna malango, na yako malango haya matatu. Lango la kwanza ni la baba, lango la pili ni la mama, lango la tatu ni la mzaliwa wa kwanza. Baba na kazi yake. Lakini lango la kwanza kufanya kazi kabisa, linalotengeneza na kushepu hatima ya familia, linaanza na mama. Kwa sababu umeshawahi kusoma Biblia inasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili kabisa. Lakini hakuna mahali imewahi kuandikwa azinie na mwanaume hana akili. Ndio maana mwanaume akizini anapoteza akili, lakini mwanamke akizini hapotezi akili. Lakini madhara ya mwanamke kuzini ni makubwa kuliko ya mwanaume, kwa sababu heshima ya mwanamke iko kwenye tumbo lake la uzazi na maziwa au matiti. Na ndio maana mtoto tangu yuko tumboni mpaka anaacha kunyonya yuko chini ya mamlaka ya mama. Mama unaweza kumtengeneza au kumharibu tangu yuko tumboni. Ndio maana unapozini wewe mwanamke, hauharibu akili yako, unaharibu kizazi chako, kwa sababu nguvu yoyote ya ubaya inaenda kwenye lango. Kwa nini baba akili zinaharibika? Zinaharibika kwa sababu lango la baba ni mamlaka. Hapo ndipo baba akipoteza mamlaka, maana yake kila kitu kimeharibika. Ndio maana tuna wababa nyumbani lakini hawana voice. Mwenye mamlaka hatumii nguvu, anatumia sauti. Sasa sauti, ndio maana unaona leo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanajaribu kuvunja mamlaka za familia, kubadilisha mamlaka za familia. Unafikiri kwa nini vita kubwa sana wanaume wanapata shida kwenye uchumi, lakini mlango wa kupata uchumi kwa wanawake si mgumu kwa wakati huu kama kwa wanaume? Ni adui anajaribu kutaka kuvunja nguvu ya sauti, nguvu ya mamlaka kwenye familia. Huna hela, unaongea nini kwenye familia? Sauti sio bezi kama hii. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 15. Wa mwisho ana miaka 15, yuko form 4, yani form 1. Yuko form 1. Nikisimama hapa ananiangalia hivi. Lakini sikumbuki lini niliwahi kuwachapa fimbo. Na nikitokea tu kila mtu anaongea, anafanya hivi. Sichapi fimbo.
Kwa sababu nguvu yangu haiko kwenye viboko. Mimi mwenyewe nilichapwa fimbo. Nakumbuka siku moja tulichapa mwalimu wangu mmoja hivi. Alinichapa fimbo mpaka nikaonekana na hipsi zile kaputula za kaki zile ikabana. Nilikuwa natembea hivi, nimechapa tangu saa 7 mpaka saa 11. Nimeshindikana. Haikunibadilisha ile. Kwa niligundua fimbo ni sehemu, lakini mamlaka ya baba hayako kwenye fimbo. Hiyo ni sehemu ya kujitetea, lakini mamlaka ya baba iko kwenye sauti yake. Kuna saa unaongea kitu, familia inatetemeka. Sasa vitu ambavyo vinakupa nguvu, adui anajaribu kuviondoa. Moja ya kitu ambacho adui anakifanya ni kuhakikisha wababa hawapati hela, wasiwe na sauti. Na kwa nini hawapati hela? Kwa sababu wanadharau malango. Mwanaume maskini hapendi kuambiwa ukweli. Mahubiri yani kihubiri, mwanaume yote maskini anaona tu huyu anatuzuga tu, anatutishia tishia tu hapa. Nashuhudia hivi vitu ili na wewe imani yako ipande. Nasema kajitu kenyewe kanajifanya fanya hivi. Mimi mwenyewe mwanaume bwana, mimi na degree zangu. Sikiliza, na kushuhudia hivi sio kwa sababu ulicho nacho ya kwamba hakifai, na kuconnect kwenye haya mazingira. Ndio maana wanaume wenye uwezo wanapenda kuambia ukweli. Akija hapa, hata utaona nikihubiri haya mahubiri, nikimaliza, mwanaume yeyote anayejielewa utaona ndio atachukua action kuanza kufanya. Lakini wasiojielewa utaona sasa mimi nampaje hela mwanaume mwenzangu bwana? Nampaje hela yule kijana tu kwanza yule, mimi hata unajaribu kumtry kwanza amesoma mpaka wapi? Kuna yule mkuu wa chuo akasema Samuel anakalisha, nilikuwa nafanya ibada kila siku miaka 3 na miezi 8. Nilikuwa nafanya ibada kila siku. Kila siku jioni. Miezi 8. Hakuna mtu anayechoka kuja. Jamaa mmoja akauliza, mtu mmoja alikuwa amesomea huko Urusi, akauliza, huyu dogo huyu kwanza kasomea wapi? Ana elimu gani? Inabidi tumfanyie uchunguzi. Uwezo ukaona kalisha watu kila siku, kila siku nakalisha watu. Wanaume ndivyo, mwanaume ambaye hana uwezo ndo anawaza tu hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Sikiliza. Na nimeona wanawake wanajaa hivi kanisani. Mwanamke asiye na uwezo anaanza kupenda Mungu sana. Hata kujitoa kunabadilika. Ndio maana ukiona sasa hivi wanawake wengi wanapenya kwa sababu walijigundua hawana uwezo. Kwa hiyo wakipata uwezo na wanajua fursa, hawa wanawake ndo wanatunza wachungaji, hawa wanawake ndo wanaombea wachungaji. Wakati mume anaenda kunywa pombe, mama anasema mbariki, mbariki aposo, mafuta yanashuka. Na kwambia utashangaa atapata nguvu ya kufanikiwa, maana lango analifungua. Muda wangu umeisha. Oh my God, muda wangu umeisha. Niseme kitu kimoja kwamba nimalizie kwa kusema hivi. Baba ni lango la sauti, ni lango la baraka ya familia kwa njia ya sauti. Baraka za kumiliki baba ndo anatakiwa kutoa. Mama hawezi kutoa baraka za kumiliki, mama anatoa baraka za kuzaa kwenye familia. Ndio maana baraka ya mama iko kwenye tumbo lake la uzazi. Ukijifunza kuto kuingia kwenye mambo yasiyo, kwa mfano uzinzi, maana yake linda tumbo lako la uzazi, kwa sababu anasema uzao wa mwanamke nguvu yake iko wakati wa kuzaa. Ndio unasikia Samsoni ili azaliwe, mama aliambiwa usinywe pombe. Lakini nataka nikwambie hivi, yule mama wa Samsoni ili apate mtoto hakwenda kulala na ng'ombe au na mbuzi au na malaika. Alilala na mwanaume huyo huyo. Lakini pamoja na kwamba analala na mwanaume yule, yeye hazuiliwi kunywa pombe. Mama anazuiliwa kunywa pombe. Kwa sababu wakati mtoto anaingia tumboni, nguvu ya kutengeneza mtoto wa maana au mtoto mjinga inakaa kwenye tumbo. Dokta yuko hapa sasa, ataniambia yeye, atanisaidia. Mimi nimewahi, wakati Daudi anasema nalijifunza uongo tangu tumboni, mimi nilikuwa najiuliza huyu jamaa hiki chuo cha uongo tumboni. Nilikuwa natafuta huyu mama, mimi sijawahi kunani, mtanisaidia labda. Mimi nimemtafuta huyu mama alikuwaje mama yake na Daudi. Nimemwona tu Daudi anasema mama alinichukua mimba hatiani, nalijifunza tangu tumboni mwa mama yangu. Lakini huyu mama nimetafuta jina lake hata alikuwa nani simjui. Lakini kwa sababu wapo hapo maprofesa watatuambia. Tumbo lako la uzazi mama ni mlango, baraka yako haiko. Ndio maana mtoto akishamaliza kunyonya usijaribu kumficha ficha huyu wa kwangu. Wewe mpe, hata utafute hela mpeleke popote, lakini baraka ya kufaulu kimaisha kwa huyo mtoto haitoki kinywani mwako. Hata umsomeshe uwe na hela kiasi gani, baraka ya mtoto kuwa stable kwenye mafanikio inategemea sauti ya baba. Na ndio maana kama una watoto ambao baba yao wamefeli, jitahidi sana kuwa connect na madhabahu ili baba angalau wa kiroho awe na mamlaka juu yao, awatamkie. Lakini hautaweza kuwasaidia kwa sababu wanakula vizuri, wanalala vizuri. Sauti ya baba ni lango la kumfanya mtoto amiliki. Ndio maana kuna mama nilikuwa namwambia, hata kama mmekosana na mume wako, usimnyime haki baba yake kutamka vitu. Kama ana fursa ya kufanya, mwache afanye vitu kwa mtoto wako, hata kama ni kwa namna ya mbinde mbinde hivyo hivyo. Lakini kama baba atatamka mambo kwenye maisha ya mtoto, ile sauti inampa kuwa stable kula na kwenda. Kama unataka kuwa na matoto manunga yembe, tengeneza mazingira ya kutokuruhusu nafasi ya sauti yenye mamlaka ifanye kazi kwako. Sasa anasema Kaini anaambiwa, Kaini, tazama dhambi iko mlangoni, inafanya nini? Inakuotea, ya kupasa uishinde. Na anasema ukitenda vema, ile dhambi inaondoka, kibali kinapita kwenye mlango. Ukifanya vibaya, imekula kwako. Lakini yote ilikuwa inakaa mlangoni, ilikuwa maamuzi yake. Ukifanya mabaya tu, ukiendelea na chuki ukafanya mabaya, dhambi inapita mlango ule ule. Ndio maana kuna watu mmelaniwa na baba zenu, mmelaniwa na mama zenu, mlango ule ule adui alipita. Kwa sababu hakuna kitu cha ulimwengu wa kiroho kinachoweza kuingia mahali bila kupita kwenye malango. Apostle hapa akiwa hapa ni mlango. Hebu wewe unaifanya vema kwenye mlango huu, mambo mema yatapita kwenye mlango huu. Ukifanya mabaya kwenye mlango huu, usifikiri utahitaji kulaniwa kule. Hapa mimi ninavyowaambia hivyo, sijawahi kuchangisha. Yaani mnamwacha apostle yeye, wewe unakula, unalala kitanda kizuri, unafanya nini, una kila kitu kizuri, na ukija hapa na kutamkia unaenda kulala vizuri. Alafu yeye hajui hata atafanya nini. Moyo wako ukiuma ni lango limebeba sumu, ataongea maumivu.
Mtakula chunga hapa mpaka mtakoma. Akija badala ya kusema Bwana wabariki watoto wangu, anatazama sura. Unashangaa anaanza kukemea mizimu wakati hata mizimu hakuna. Kwa nini? Kwa sababu inafika saa anaona wewe kama umejaa mizimu tu, huna chochote, moyo wake umejaa shida. Mnapofurahisha malango, unapofurahisha madhabahu, maana yake unafungua lango kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na utashangaa wako watu 10, 9 wote hawafanikiwi, mmoja anafanikiwa kwa sababu amewazidi wote kwenye kufanya mema. Usiungane na watu wanaomsema vibaya mtumishi. Usiungane na watu. Sikiliza, huyu ndio lango. Yesu anaposema mimi ni mchungaji mwema, maana yake mchungaji yeyote mahali aliko ni lango. Mkilifunga hilo lango, maana yake adui atalishikilia hilo lango. Na ndio maana kustawi kwa kanisa au kushuka kwa kanisa kunategemea lango linatoa nini. Wewe unafikiri wote tumekuja hapa kwa sababu tu huyu mtu anasoma Biblia sana kuliko wengine? Tunakuja kwa sababu lango lake linatoa moyo mzuri. Mimi nimekuja, amenilisha, sio kwamba amenilisha, amenipa, sio mgeni wake. Ananipa chakula, amefanya nini? Sio kwamba na shida ya hela. Moyo wake unapotoa mema, hata mimi nikija hapa nasikia nyumbani. Siwezi kwenda kusali sehemu nyingine kama nasikia hapa moyo wangu na lakini naenda mahali unakuta na kuangalia tu kama kamzimu kamepita hivi, hata mimi siwezi kwenda. Hata Yesu alisema nyumba yote mkiingia wakiwakaribisha kuleni na amani itakuwepo. Sikuja hapa tu. Leo nimeaminiwa hata kusimama kwenye hii madhabahu. Unafikiri kesho naenda kusali wapi? Lango liko wazi. Ndio maana ombeeni hili lango, litunzeni hili lango. Huyu mbebeni huyu mtu, msiruhusu mtu yeyote aliyeko nje awatukanie lango lenu. Kama ninyi mnajua kula kwenu, kufaulu kwenu, kwenda kwenu ni hapa. Pigana, hata kama ni rafiki yako, unaona anapigana na mchungaji wako, umwambie sikiliza, kila mtu na maisha yake, lakini huwezi kunifungia lango. Lakini tatizo mtu anatukana, alafu mko huko mnakaa vikao mnajadili, oh, unajua sasa eti nimesikia apostle, nimesikia apostle. Hata kama ni apostle, sikiliza. Paulo anasema mimi kama si mtume, si mtume kwa wengine, lakini kwenu mimi ni mtume. Mimi najua hapa Dodoma mmesoma, mtanisamehe. Bahati nzuri mimi sikuja hapa, sihitaji sadaka yenu, nimekuja na gari yangu na nauli naondoka. Lakini msilete usomi kwa Mungu wa majeshi hapa. Usilete cheo chako hapa. Fanya kazi hapa. Mimi sihubiri kwa sababu mmenialika, hata msiponialika. Nina sehemu nyingi za kuhubiri. Lakini usilete ustaarabu kwenye masuala ya Mungu. Hata kama mtoto yuko hivi, heshimu. Hilo ni lango la kwako. Huyo sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Kama kuna kitu kizuri kitunze, kistawi, kinawiri. Fuata maelekezo. Mimi gari zote hizo, yuko mtu mmoja tu, gari ya kwanza, mtu mmoja tu alikuwa na shida. Alikuwa na shida ya mtoto wa kiume. Amezaa wa kike wa kike. Alafu tena hakuchukua, sio kwamba alikuwa na hela, alikuwa anafanya kazi. Akachukua mkopo. Akasema, baba, huwezi kuwa unatembea tu kwa boda boda. Akaenda akachukua mkopo. Akasema tafuta gari. Nina budget kiasi hiki. Nikatafuta. Akalipa. Alivyolipa, mke wake akashika mimba. Alivyoshika mimba, tena bahati mbaya alishika mimba wakati mtoto mwingine yuko mdogo. Ni mdogo. Kwa hiyo akasema Sasa inakuwaje na nini na nini? Ndio wamenipa gari. Nikamwambia sikiliza, kwanza wewe una shida ya mtoto wa kiume. Acha ujinga. Huyu mtoto huyu anakuja na mtoto wa kiume. Na alipozaliwa ni mtoto wa kiume mpaka leo. Mnajisikia raha tukianza kuja kuambia, unajua mtumishi wa Bwana, mimi nyumbani sina chakula. Unajua sasa mtoto kafukuzwa shule. Mimi sikuombi. Hata wakule wanajua mimi kanisani kwangu mimi siombi wala sitangazi. Mimi nimemiliki gari hizo. Hata kipindi baba yupo, siku ile kipindi upo, ile gari mimi nimefanywa surprise. Baba anamaliza, tunamaliza mkutano kesho siku hiyo hiyo, kumbe gari lishaagizwa, mimi sijui. Tunamaliza, napigiwa simu, tuko kanisani tena, alipigiwa simu, mama uko wapi? Mko kanisani? Basi mkimaliza tukutane nyumbani. Tunafika pale nyumbani, naona naletewa bahasha. Bahasha ile nafikiri unajua sasa tumeshazoea kwamba mkiletea bahasha tuombee miradi yenu. Nikawa nimeanza kujipanga sasa, naanza kunena la baraka tosha, naomba unipe upako. Na nilikuwa nimechoka, kanisani nimechoka, tulikuwa na nimechoka, nikasema lakini sasa ninafanyaje, ni watoto. Bwana, kuna bahasha iko hapo. Nafungua hivi, bahasha kubwa ile na dokumenti, kila kitu imesajiliwa gari yangu. Na hiyo gari ndio nayo mimi peke yangu kwenye mji huu. Sikuomba Mungu wala siku, lakini unafikiri wakifanya hivyo, alipofanya tu hivyo, huyo bwana ameinuliwa cheo, amepata nafasi kwenye kampuni ya kimataifa. Hiyo kampuni ya kimataifa, kwenye hiyo nafasi kwa Tanzania hajawahi kushika Mwafrika, hajawahi kukaa kwenye hiyo nafasi. Ni yeye, na ni kijana tu, lakini ndio yeye wa kwanza kushika hiyo nafasi akiwa Mswahili kwenye hiyo kampuni. Miaka yote alikuwa anashika wazungu. Kuna vitu tu unahitaji kukutana na watu walioinuliwa kwa ajili yako. Hapa kama Mungu amekuleta hapa, jua aliyeinuliwa kwa ajili yako. Muombee, mtie moyo. Wengine wanapiga piga madomo, wewe sema mimi nitamtia moyo, mimi nitafunga kwa ajili yake, mimi nitamnunulia suti, atapendeza kwa ajili yangu, mimi nitahakikisha vyombo, betri zote, umeme wote kanisani kila mwaka mimi nitalipa miezi 6, sitaki aumize kichwa. Nakwambia hivi, wewe hata kama ungekuwa ni mnyonge kiasi gani, maisha yako yatakuwa tofauti. Simama juu. Muda wangu hautanitosha. Oh my God, naomba oh. Ningetamani umshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa hapa, lakini waza lango lako linatoa nini? Kwenye lango lako nini kimewekwa? Mungu amekuleta hapa kukuleta sehemu nyingine yote. Wahubiri wanaweza kuwa wazuri wengi, lakini hakikisha unaliangalia lango ambalo Mungu amekuwekea wewe. Baraka zako hazitapita sehemu nyingine yoyote. Angalia lango lako linasemaje. Mimi baba yangu nampenda hata kama hana hela, lakini nampenda na mheshimu, na ninajitahidi kufanya kila niwezalo yule mzee asifurahi, asikasirike, maana yule ni lango langu. Vijana wa siku hizi tunajifanya sisi tuko smart. Leo unaniona hivi, nimekwambia niko hiyo sadaka ya umri, sijui ya umri, Naona niko hapa. Wengi nikikaa na watoto wangu wanaona kama vile nawaambia hawa ni watoto wangu, nasema si kweli. Mtoto wangu wa kwanza ni mchungaji.
Kisimama hapa akahubiri, utaona mimi najifunza. Mtu wangu wa kwanza. Lakini unafikiri imetokea tu hivi? Kuna malango yamenipa huo uwezo. Nikikutana na wazee kama hawa nasikia kunyenyekea, kwa sababu hawa ni lango kwenye maisha yangu. Ukishapata ka certificate, ka diploma, ka degree, unaona wote mbuzi tu. Mama yako namuona kama binti mmoja kule Dar es Salaam amesomeshwa kule Malaysia, binti mdogo tu, nafikiri level ya huyu, amekuja ametoka shule, kanalala tu nje ovyo ovyo. Mama anasema mwanangu sio hivi, kanakuja na Kiingereza, mami you are stupid. Mama anamzuia, anamwambia mama sio hivi, kanaambia you are stupid. Mama anakuja analia, kweli mwanangu mimi nimehangaika, nimempigania, alafu wakati namzaa baba yake alikuwa amenikimbia, leo kananitukana. Kwa nini? Kanaongea Kiingereza puani. Wewe unafunga lango la maisha yako. Utazaa madude ndio unashangaa unazali kichwa likubwa, halafu unajiuliza jamani laana iko wapi? Wewe mwenyewe ulifunga lango. Sikiliza, kama unajua huyu mtu ni lango kwangu, hata kama wengine wanamfanyia mabaya, wewe jitahidi kufanya mema, jitahidi kufanya mazuri kwenye malango. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya message hii. Kila aliyeielewa, ninaamini atafika. Mungu umenibariki mimi, umeniwezesha mimi kwenye mambo mengi, na mimi natamani kuzungumza siri ulionipa. Bwana Yesu, ninakusihi mwangalie mtu ambaye yuko hapa. Wewe unajua ni kwa namna gani ni mtu wa thamani, lakini umemwinulia watu kwa ajili ya maisha yake. Hataki kuwaheshimu, hataki kuwadharau, anawadharau kila siku. Baba, ninaomba muangalie huyu mtu aliyeko hapa, naomba mtazame kwa dakika angalau 2 au 3. Nataka twende tukaombe. Kumbuka malango ambayo Mungu amekuinulia na umeyapuuza na kuyadharau kwa sababu tu ya uwezo uliokuwa nao wewe, na ukashindwa kujua chochote chema kina mlango wake. Leo unaona hakuna vitu vinaenda. Umewaliza watu ambao walitakiwa wakubariki. Umewaumiza watu ambao walitakiwa Mungu apitishe vitu kwao. Umewaudhi watu, wanalia kwa ajili yako. Hii ni saa umwambie Mungu, naomba rehema. Wamama nisikilize, unapoolewa tu, maandiko yanasema mume wako anakuwa ni lango la maisha yako. Vitu vyote, baraka zako zote zinategemea lango lako linafanyaje. Ni kweli utafanikiwa, lakini baraka halisi za kumiliki zinategemea unamheshimu na kumtii vipi mume wako. Wengi unakuta unapambana, unafanya vitu kweli, utapata watoto, lakini hawezi kukusikiliza. Unazaa watoto lakini hawana mwelekeo, kwa sababu lango lako linalia, linaugua. Mwambie Mungu, naomba rehema siku ya leo, nahitaji kurudi kwenye nafasi yangu ili lango lifunguke, kwa sababu yako mambo mengi mazuri. Tuna watu wengi wameokoka wanampenda Yesu. Tuna vijana wengi wana wito. Tuna mabinti wengi ambao Mungu amewakusudia mema. Tunao kanisani, lakini malango yao yamefungwa. Hawaoni mpenyo, hawaoni mlango. Wanaamini kabisa Kwamba watapata vitu lakini hawana cha kuonyesha. Bwana anataka kufungulie lango. Kuna watu Mungu amekuinulia lakini wewe haukutambua kwamba hilo ni lango, na hao sasa adui anawatumia. Huyo huyo uliyemdhalau, uliona hafai, na adui anamtumia huyo huyo kukuumiza, anamtumia huyo huyo kugandamiza. Leo una machungu, kila unachofanya hakina maana, lakini angalia aliyetumika baba yako, aliyetumika mume wako, aliyetumika mama yako, ametumika kukutamkia mabaya, amekufungia lango. Lakini Bwana anataka urudi kwenye magoti, umwambie Bwana, naomba rehema, nimefunga malango yangu, malango yangu hayatoi kinachostahili. Natamani Bwana, kama mtoto niliyeokoka, kama mtu nayekutumikia, niwe na neema na mafanikio. Nataka uchukue nafasi kwa dakika chache. Uliwahi kuwaumiza watu ambao Mungu aliwainua kwa ajili yako. Umebaki na thamani yako, lakini maisha hayaeleweki. Umebaki na sura yako, lakini maisha hakuna unachomiliki. Umebaki na wokovu wako, lakini hamna kitu chochote. Ni kweli una kipawa kizuri, lakini kipawa hakina mpenyo. Kwa nini lango liloinuka kwa ajili ya maisha yako limefungwa, halitoi mema? Unasema tunapigwa vita mpaka na wachungaji. Kwa nini wakupige vita wachungaji? Kuna vitu umekosea. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Kaini, ukitenda vema utapata kibali. Hii ni sana tamani ya kwamba majira yanayokuja tutafute parking tukose. Huu uwanja haututoshi, tunahitaji kupanua, lakini tutapanua kwa ajili ya watu wa aina gani? Lazima Mungu awabariki, awainue. Naona kuna watu wasiokuwa wa kawaida ambao Mungu anawavusha kwenye lango hili, wale wanaonyenyekea, wale wanaosimama kuitambua thamani ya madhabahu hii. Hao watu saa yao imefika, majira yao yanafika, na wewe ndiwe Mungu aliyekuandaa kwa ajili yako. Utakuwa ni mtu mwenye ushuhuda kila siku, kila wakati. Leka parakatosh ya porakatosh lekorimasai. Nataka uombe rehema kwa dakika chache tu. Ukiona una thamani halafu hakuna maisha sahihi, maisha yako ni ya kugangaganga, unatumia nguvu nyingi sana kupata mafanikio, unatumia nguvu nyingi sana kupata mpenyo, na hata ukipata mafanikio bado huwezi kuyamiliki, yanakuendesha, yanakusumbua. Saa hii unatakiwa urudi mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba unisamehe, maana ulininunulia watu lakini sikuwaheshimu, sikuwatunza, kwa sababu niliangalia elimu yangu, niliangalia sura yangu, niliangalia kipawa changu. Bwana atakusamehe, Bwana atakurehemu leo, na kuna nguvu itashuka. Karamandereba lekwarakatoshi. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tunaweza toka. Wana wa Israeli ili watoke, ilibidi wapake damu kwenye miimo ya malango. Hiyo ilikuwa ni sacrifice. Ndio maana lango la mzaliwa wa kwanza ni dhabihu. Nataka wakati huu tuimbe wimbo huu tu baada ya kuomba rehema. Tunataka kuita damu ya Yesu. Unayo mambo mengi kwenye moyo wako yanakupa hatia, unajisikia hukumu. Iko damu ya Yesu inaweza ikashuka kwenye hilo eneo. Naomba tuongoze.